Jina bwana naitwa Liberat Leonard Komu, ni mzaliwa Kilimanjaro. Nilijikuta tu nimeingia kwenye sanaa baada ya kugundua kipaji changu mimi kipo kwenye sanaa, na nilitoka Kilimanjaro nikaja Dar es Salaam. Kweli nikafanikiwa kufanya baadhi ya kazi mbili tatu za sanaa, na nilipoziweka kwenye mitandao ya kijamii watu walizipokea vizuri sana. Watu walivyozipokea vizuri, basi nikatia nguvu zangu nyingi kule, nikaamua kuwekeza kule, nikaamua kufanya vitu vingi sana ili mradi kuwafurahisha mashabiki zangu, maana nilifanya vitu vichache sana kwa muda mfupi, lakini watu walipokea vizuri sana. Kwa hiyo kwenye platform zangu huwa natumia, kuna majina maarufu ambayo natumia Black Stone Komu, na ukiingia kwenye Instagram Black Stone Komu unapata kazi zangu, ukiingia kwenye YouTube vile vile, TikTok na kadhalika. Black Stone kwanza nilijitafuta mimi mwenyewe kwanza. Kwanza nikagundua kwamba mimi ni black, kwanza mimi ni mweusi. Kwa hiyo alafu ni jiwe, yani nimejiita jiwe jeusi kwa sababu mimi ni mweusi. Alafu huwa baadhi ya kazi zangu nilikuwa nikizitoa watu walikuwa wanasema jiwe kali, hiyo hiyo kali sana. Kwa hiyo nikabidi nijiite Black Stone. Na nashukuru Mungu jina limekuwa kuwa kubwa sana kwa sababu kwenye platform zangu huwa watu wanalifurahia jina lenyewe. Sijajua kama kwa nyewe waandishi wa habari mnalichukuliaje jina hilo. Sasa ukimzungumzia kijana wa Black Stone ni kijana ambaye ame hustle sana kwenye maisha yake, kwa sababu ni before, kabla sijaingia kwenye sanaa nishafanya mambo mengi sana. Nishafanya kazi nyingi, nishakuwa dereva wa magari, nishakuwa dereva wa pikipiki. Najitafuta muda mrefu sana. Alafu na isitoshe ni kwamba huyu Black Stone mnayemwona hapa ni mtu ambaye amehustle sana kwenye maisha yake, ambayo amejitafuta, yani ni mtu ambaye yani kwa kifupi ni mtu ambaye amejitafuta kwa muda mrefu yeye peke yake, pasipo nyanza yoyote, yani pasipo yani kuwa na ndugu aina yoyote ambayo anaweza akasema bwana naweza nikafanya kitu fulani kwa ajili ya ndugu fulani au kwa ajili ya kitu fulani, lakini ni mtu ambaye anajitafuta. Na kiukweli hapa nilipo sasa hivi nahisi nimeshajipata, kwa sababu naona mafans wangu au watu wangu wa karibu ambao wanasupport kazi zangu wananitia moyo sana. Mimi nadili na movie clip. Movie clip ni filamu short ambazo huwa soko lake kubwa sana liko kwenye mitandao. Kwa hiyo movie clip ni movie ambazo za kuelimisha na huwa na nimebase sana upande huo wa serious. Kwa hiyo nimehisi kama vile pale ndo na maintain sana upande ule kuliko comedy, kwa sababu comedy wanafanya watu wengi sana, lakini serious ni watu wachache. Lakini serious mimi naifanya mimi serious ni kweli serious. Kwa hiyo ukiangalia baadhi ya clip zangu ambazo zimetrend mtandaoni ambazo zimekuwa na viewers wengi sana, ni very very serious. Kwa hiyo nahisi mimi najiweka sana kwenye serious. Dada, mambo?
Poa, karibu.
Asante, nilikuwa nataka kutoa.
Karibu, namba hapo ya Voda, Tigo.
Hii ya Voda hii.
Hiyo Voda.
Na hii ya Tigo.
Tigo, Airtel.
Hata iko wapi?
Airtel.
Ah, ile pale. Ah. Yeah. Asante dada, mimi nilikuwa nataka kutoa pole tu.
We kaka, vipi umechanganyikiwa? Au ushavurugwa huko ndio uje utoe pole hapa? Hapa tunatoa pesa tu.
Samahani dada.
Nenda ukopeleka miguu yako.
Jamani. Hawa watu yaani hivi ni watu wa ovyo.
Yaani umetoka huko eti anakuja hapa nataka nitoe pole. Yaani unamuelewa kweli huyu? Pole hapa tunatoa pole hapa. Wewe kaka vipi? Sijui kachanganyikiwa na nini? Eti pole.
Hapa hii ni sehemu ya kutoa pole.
Yaani walikuwa wamerogwa huko alikotoka huko hajaona sehemu za kutoa pole na kuja kutoa pole hapa. Shani alipia siku kwanza.
Jamani.
Achana naye.
Mimi nafanya mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji. Kwa hiyo kupeleka kazi zangu baadhi ya kwenye studio au baadhi ya kwenye TV huwa mimi naona kama vile bado muda wake hujafika, ila mimi nahisi, mimi naamini sana kwenye platform hizi ambazo zipo kwenye kama Instagram, TikTok, naamini kule kwa sababu kule kuna mashabiki wengi sana. Alafu siku hizi kuwa kugundua kwamba Hizi platform huwa zinalipa vizuri tu endapo kama unakuwa unafanya kitu ambacho watu wanakipenda. Hata hizi season unaweza kuwa unazitoa season baadhi ya vipande vipande, watu wanakuwa wanakufuatilia kwenye mtandao. Mimi nahisi ndio hivyo tu mimi ninavyoamini, lakini pia si vibaya sana nikawa na base kwenye upande wa hizi platform zangu hizi kama Instagram, TikTok na YouTube. Kwenye TikTok kidogo naanza kuona mafanikio, ila kwenye YouTube bado kuna kaugumu, kwa sababu hii channel yangu nimefungua muda mchache sana na haina mwaka, ina miezi kadhaa, lakini nimeona kuna vigezo vyao huwa wanavifanya kule kwenye YouTube. Kuna vigezo huwa vikifikia viwango vile, basi unaanza kupata maokoto yale maokoto. Kwa hiyo nime miezi kadhaa tu hapa, lakini wamepokea vizuri. Sasa hivi na subscriber kama kwenye 500 nakimbilia 500 na kwa hiyo naamini Mungu anavyozidi kunifanikisha baraka zangu na watu wanaonisupport, baadhi ya marafiki zangu, huwa naamini nitafika na hivyo vigezo nitavitimiza na nitazidi kuwaletea kazi nzuri, na maokoto nitaanza kupata YouTube inshallah, Mungu akisaidia. Nimefanya vingi, lakini so nahisi kama kwenye kama 25 hivi tayari viko online. Yeah. Vinatembea sana viewers, unaweza ukafuatilia pale ukaangalia, vinakimbia sana. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa rehema zake, na naamini pia ukifanya kitu pia kwa kumtegemea Mungu hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo wanavyopokea, wanavyoangalia, wanavyochukulia ni zaidi ya jinsi wasanii wengine wanavyokuja au wanavyofanya, kwa sababu mimi nimeshangaa kwa muda mfupi tu hawa subscribers sijui wametoka wapi, watu wananifuatilia kwa undani sana, na mimi ndio maana najitahidi kutoa content nzuri za kuweza kuwafariji mioyo yao. Alafu pia lazima pia ufuate sheria pia za kwetu hizi za sanaa. Unatoa kitu ambacho hata mtoto mdogo anaangalia. Hatutoi kitu ambacho unaangalia baba na mama tu, unaangalia umri wote unaweza kuangalia video yangu, maana ni video ambayo inaelimisha jamii, ina ujumbe mzuri, na pia nashukuru Mungu nafanya na madaktari ambao wanafanya kitu ambacho ni quality sana, kipo vizuri. Kuna moja hiyo nakumbuka ina viewers kama 2,000 na kitu hivi kwenye YouTube. Nilicheza kama nilikuwa na pacha yangu tulioachana miaka mingi sana. Kwa hiyo nilivyoicheza ile clip, nilicheza tumeachana miaka mingi, lakini mimi naishi Dar es Salaam. Mwisho wa siku nilikuwa na mjomba wangu akanipigia simu, bana, kuna pacha yako anakuja huko. Kwa hiyo kama anavyokuja mjini umpokee, anataka kuja kwako, anafikia kwako. Basi nikamwambia uncle, hamna shida, kwa sababu mawasiliano yangu alipotea hapo katikati hapa na wazazi nyumbani, nilipoteza simu, kwa hiyo hamna shida, utampa namba zangu, nitakuja kumpokea stendi. Nakumbuka ile siku nilikuwa nyumbani, simu ikawa imeisha chaji. Mwisho wa siku nikaweka chaji kidogo, nikawa natoka. Nilipokuwa natoka barabarani, unajua ujana content inavyosema, nikakutana na msichana mmoja hivi mrembo tu. Basi nikaanza mambo mengi mengi ya kuanza yale mambo kama vijana wanavyofanya, bila kujua yule ndo alikuwa mdogo wangu ambaye ndo alikuwa anahitaji kuja kwangu. Kwa hiyo story nilivyokuwa nimeitengeneza, nilivyokutana naye pale, nikaanza mambo yale ya kujua sana nini na nini, mwisho wa siku tukazinguana pale. Baadaye simu ndo inapigwa ya yanko, napokea, ananiambia bwana, ndugu yako nimemuelezea nyumba njia ya kuja kwako, amevaa hivi na hivi. Kuniambia jinsi alivyokuwa amevaa na nilivyokuwa namcheki na yule tulikuwa tumezinguana hapa, nikajua huyu ndo tayari yule ni mdogo wangu. Sasa nishaharibu hapa inakuwaje? Kwa hiyo nikawa nimemtoka kiaina fulani. Ile story nilikuwa nimetengeneza ni short, ni fupi, lakini waliipokea vizuri sana. Waliipokea vizuri na waliipenda.
Hello. Niko nyumbani hapa, niko nyumbani, sijatoka leo. Sijajua leo niko off hapa na watoto. Nani huyo? Oh, dada yangu. Vipi, amekuja mjini? Okay. Basi hamna shida basi. Utampa namba yangu ya simu atanipigia. Nitampokea. Si bado hajafika stendi? Okay, hamna shida, mimi jana hapa nyumbani natoka namfuata, nataka nimfuate basi. Nataka nimfuate hapo nikamchukue. Lakini mpe namba yangu, nadhani nilikuwa nimepoteza mawasiliano nao kidogo siku mbili tatu, na kwa sababu nilikuwa nasafiri nje ya nchi, kwa hiyo nimerudi sasa hivi. Wapi namba yangu, atawasiliana na mimi, nitaenda kumfuata. Halo, sasa. Halo. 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 Aya. Chaji. Simu nyingine bana hizi.
Sasa ngoja nikaeke chaji kiingie kidogo, afu ndo najua atanipigia, nitaendelea kuongea naye. Mambo.
Shwari, inakuwaje?
Mambo na vifurushi umetokea wapi?
Safarini.
Safarini pole.
Asante.
Wow, umetokea safarini umechoka eh? Dada mzuri.
Asante, kawaida.
Subiri sasa tuongee. Sasa unataka kwenda wapi? Subiri nikwambie. Kwenye ile jiji kama umetoka safarini, umekutana na mwenyeji wako, kaa chini muongee, myamalize. Ushaelewa? Na kama umeshakutana na mimi, ndo kontawa mtaa huu, yani mimi ndo kontawa mtaa huu hapa. Najulikana. Najua Simba mwenyewe, Simba ndo mimi. Yaani mimi niko tayari hata kukufanyia chochote unachokitaka, ni mradi tu niwe ndani ya moyo wako mamangu. Yaani wewe ni mrembo laana. Eh? Hata kwanza nikupokee begi.
Wewe.
Ale tena nikupe.
Acha bana.
Jamani, mbona unakwepa jamani? Mbona unaringa hivyo? Fanya bwana tatu jamani mama, wewe ni mzuri baba. Yaani sikia nikwambie, mimi nitakupata pesa mama, nitakupata hela. Nitakupata amani yangu hapa. Yaani bali tu tuwe pamoja leo. Kaelewa? Mimi nakupenda na rangi yako, sura nini. Wewe ni mzuri.
Asante.
Kia Mungu tu basi nakusaidia hata mzigo jamani.
Wewe taratibu wewe.
Naomba kusaidia hata mzigo tu mama.
Sasa wewe ukijiangalia kwa mfano una nini wewe kwa mfano?
Yaani hapo ndo umegusa pale penyewe yani. Kama ni hela ninazo, manyumba hayo ndo usiseme. Magari haya nimeacha hata hapo maskani ni aje. Ningetoka hata au nimpigie au sijui boy wangu aniletee gari hapa tuondoke.
Sasa mimi nikikuangalia ni kwanza kwa mfano tu, yani kwanza aendani na mimi wala nini. Mtu mwenyewe mfupi, mtu kipande nakwambia jitu unene.
Sasa ufupi mama si ndio hivyo sasa kijeba ni hata mwezi akijazi nyanyua hapo ndani.
Unapeleka wapi wewe?
Sasa unataka ubebe kifurukusu.
Sasa mimi kijeba mimi cha nini?
Tuna power mama, mimi ndo ninaye hela mama, unataka kuenjoy.
Vipi? Angalia kitambi, angalia kitambi hicho, kitambi umefuga fuga bia tu afu wewe.
Akao umeanza kuleta dharau. Yaani na mazaga yote hayo umeanza kuleta dharau.
Wewe bwana, mimi na haraka zangu nyingi tu hapo, msinipotezee.
Achaga kuniletea mapigo kwanza, mwangalie mtu mwenyewe kama si kile kinini kile kinaitwa kinini kisafuru. Kasoro tu miiba una nini wewe kwanza? Hebu niachiage kwanza, kuna huu mtami niko ntawa nitakuja nikujazie nzi wewe. Na mazaga yote hayo unaniletea dharau na mizigo umetoka si uko Njombe si wapi unakuja unaletea dharau.
Konta nyoko.
Kwenda huko.
Yaani kwanza mimi naweza nikakununua wewe mpaka na kijiji chako chote, kumbavu wewe.
Wewe nitakuja kuchomoa bastola hapa atakuwa mengine bora usepe mama.
Ila kakaangu samani.
Unasemaje kunguru wewe? Sasa unaleta dharau hapa. Mimi kakako tena.
Tuliza basi mukara, mimi na swali nataka nikuulize.
Swali gani?
Mimi nilikuwa namtafuta brother yangu, sema ndio hivyo nashindwa kumpata, naomba nisaidie.
Huyo kakako mrefu mfupi anapatikana mtaa huu.
Yeye anapatikana mitaa hiyo.
Ndio ujilegeze sasa hapo nikusaidie chap chap, sio unaniletea mambo ya ajabu ajabu hapa manjuluku na nikazia. Ngoja nikuache hapa.
Sasa utanisaidia nisaidie.
Tulia kwanza, simu yangu naita. Afu ndo nikusikiliza mwanao unanizingua. Alani. Eh, alonko. Eh bana, simu yangu ilikuwa imezima chaji bana hapa hivi ndo nilikuwa nakuja hivi barabara ndo nakuja hivi. Yuko wapi? Na wewe umemwelekeza njia kwangu hapa? Kwa hiyo nikaenda kumbe nitakutana naye. Kwani amevaaje kwanza? Unasema? Bado hajafika stendi? Oh, dada yangu. Vipi, amekuja mjini? Acha eh. Kweli? Subiri kidogo mami, kidogo kidogo naongea na simu na muhimu kinoma yani. Masema amevaje hapo? Oh, we. Sharibu mambo sasa. Yaani mtu mwenyewe ndo nimeshakutana naye hapo muda sio mrefu ndo nilikuwa nimeshaanza kumtongoza afu tumeshamshana kinoma yani. Alafu ndo yuko hapa au yuko na mimi hapa niko sijui nafanyaje yani. Ngoja nione kama
Kumbe kakaangu ni haya nilivyoelekezwa elekezwa ni ndo vile vile kabisa yani.
nitaweza nikosubiri.
Bro.
Wewe subiri hapo hapo. Subiri, nakuja. Nasubiri nakuja. Kuna kitu nachukua hapo mara moja.
Na basi
Kuna kitu nachukua hapa nakuja. Wewe subiri, namjua nitakupeleka ngoja zako.
tungeongozana wote.
Wewe subiri hapo hapo, kuna kitu nachukua hapa dukani chapu narudi hapo. Wewe subiri hapo napajua kwa wewe brother zako. Ile idea ilinijia kwa sababu hususan kama unavyofahamu vijana wa umri wetu
au vijana wenye age kama ya kwetu ni vijana ambao ndo ule muda wenyewe umefika wa zile changamoto za mahusiano. Kwa hiyo inafika sehemu mtu anakuwa kila anayemuona msichana mbele ya macho yake anavutia, anahitaji kuwa karibu yake, jambo ambalo linakuwa linapelekea vijana wengi, inafika sehemu tunaonekana ni vijana wa ovyo. Kuna jamaa mmoja nilikutana naye akaniambia, bana, nchi yetu ina vijana wa ovyo sana. Nikamuuliza kwa nini mzee? Akaniambia, ah, vijana wengi sana huwa wanaangalia hapa waangalii pale. Sikumuelewa yule mzee, ila natafuta siku nimtafute ili aweze kunielekeza ni kwa nini aliniambia vile, lakini na sisi alikuwa anamaanisha vitu kama hivyo kwamba kwa muda ule nilikuwa na wakati mzuri sana kuweza kufuatilia ni jinsi gani naweza nikamchukua ndugu yangu nikaja naye nyumbani, lakini nilivyokuwa natoka nikakutana na yule binti nikaanza mambo mengine. Yale mambo mengine niliyoanzisha pale yakapelekea kwamba tukaingia kwenye mzuzuano fulani, jambo ambalo nimejichoresha mimi mwenyewe kwa ndugu yangu mwenyewe. Kwa hiyo ile aibu ilibaki kuwa aibu yangu, lakini ni kama pia fundisho kwa watu wengine kwamba sio kila unayekutana naye barabarani unaweza ukaanzisha naye mazoea au yale mambo ya karibu sana kiasi kwamba ikafika sehemu mkazinguana pasipo kujua. Unaweza kuwa unafanya kitu hata kwa wazazi au mama zako wadogo au nini au labda hivyo yani. Kwa hiyo nahisi vile pale kuna kaelimu fulani vijana watakuwa wamechukua pale kaelimu fulani hivi hivyo yani. Kwa mwitikio nilioupata katika platform zangu ni mwitikio mkubwa na malengo yangu ni makubwa sana. Kwanza moja malengo yangu naye plani ni kwamba mi nahitaji sana vijana wengi tujitambue na tujielewe sisi ni watu wa design gani, kwa sababu ukishajitambua ni mtu wa design gani, nadhani mambo yako au maisha yako yanaweza kuwa simple sana, kwa sababu huwezi kutumia nguvu nyingi katika kile kitu ambacho unataka kukifanya, kwa sababu tayari ni unique kwenye maisha yako. Na mimi nilipojigundua kwamba mimi niko kwenye upande wa sanaa na nikifanya kitu kinagundulika au kinapendwa kwa wakati, ndio maana mimi nimeamua mimi kuinvest sana nguvu zangu nyingi sana kwenye sanaa, na miaka itakayokuja huko mbele naamini so mbali sana Afrika itanitambua kwamba na nini. Na mimi mambo yangu mengi ambayo nataka niyafanye ni kwamba pia mbali na kazi ninayotaka kuifanya iniletee mafanikio pia, na vingine pia iwe inatoa elimu kwa jamii inayotuzunguka hususan kwenye maisha yetu si ya Kiafrika. Vijana tutambue sisi tuko wapi, tunaenda wapi, maana asilimia kubwa 85 hivi tunaanza kupesti sana vitu vingi kutoka kwa wenzetu wazungu hao. Jambo ambalo tayari yani kama kupesti copyright yani, lakini tuna unique vitu vyetu vingi sana vizuri, na wao wanahitaji pia kuvipata na waige kutoka kwetu pia. Hivyo. Shabiki yangu na mashabiki zangu ni wengi, nawashukuru sana, Mungu awabariki sana, muendelee kunifuatilia kwenye platform zangu. YouTube napatikana Black Stone Komu. So watu wengi huwa wanaandika com ile .com, so .com ni KOMU. Kwa hiyo ukiingia kwenye Instagram Black Stone Komu, ukiingia kwenye TikTok Black Stone Komu, ukiingia kwenye YouTube Black Stone Komu. Kazi zangu mtaziona kule ni nzuri, na ningependa pia kuambia mashabiki zangu, endapo kama kitu hujakipenda usisite kuniambia, niambie ili iweze kunijenga zaidi, niweze kujielewa kwamba nikifanya kitu fulani nakosea, nikifanya kitu fulani napatia, kwa sababu mimi sio mwanadamu, mimi sio malaika, mimi ni mwanadamu kama nyinyi. So nitapokea maoni yenu na nitafanyia kazi na mambo yatakuja kuwa mazuri zaidi. Shout out kwa wana wangu wote na mashabiki zangu wote, na Mungu awabariki sana, muendelee kunisupport kijana wenu, na nitajitahidi sana kufanya kazi kwa bidii zenye kuelimisha ambazo sio za kupoteza jamii, ili niweze kuwa ni msanii wa watu wote, nisiwe msanii tu wa wale watu wa miaka 18 kwenda juu, bali niwe ni msanii mpaka wa watoto wadogo wa junior, nao wajue Black Stone ni mtu wa design gani, waige vitu vizuri kupita kwangu, kutokea kwangu.